Bahati mbaya sisi tunakimbia kutafuta fursa, hatujitengenezi kupata fursa sisi wenyewe. Nitaongea kwa mfano mmoja. Kulikuwepo na njia moja ilikuwa ina miti mingi sana, miti yenye maua. Kulikuwepo na vipepeo sana. Sasa kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa anapenda sana kwenda kushika vile vipepeo. Kila akifuata kipepeo, kipepeo kinaruka. Kila akifuata kipepeo hiki, kipepeo kinaruka. Sasa bwana mmoja akawa anamkuta kila mara akiwa anapambana kutafuta kushika kipepeo ili acheze naye, lakini kipepeo anafanyaje? Anaruka. Akamwambia, bana, atukamati, kama unapenda vipepeo, kucheza na vipepeo, usitumie muda kukimbizana na vipepeo, tumia muda kutengeneza bustani nzuri ambapo vipepeo wenyewe watakuja kukufata kwenye bustani yako. Vipepeo ndio fursa zenyewe. Watu wengi hapa tunakimbilia kuzikimbiza fursa, si ndio? Bila kujitengeneza sisi kupata fursa, yani fursa zitupate. Hapo ndo tunapokosea walio wengi. Watu wengi tunakuja shuleni au chuoni tunasoma. Kila mtu anafikiria mimi nataka nisome niwe mwalimu, nataka nisome niwe nani, nataka nisome niwe nani, si ndio? Lakini bila kujiandaa kwa fursa ambazo tunapaswa kusoma. Ndio baadaye tunaanza kupiga kelele sisi wenyewe kwamba bana fursa ni za watu fulani, bila connection ya utoboi. Sio kwamba utoboi, kutoboa unatoboa, lakini umejiandaaje ili ufanyiwe connection yenyewe.
Binafsi siwezi kuwa na watu ambao hatuendani nao, watanipotezea maono yangu, watanipotezea njia zangu. Kwa nachagua kundi ambalo linaenda kutengeneza my future, linatengeneza maono yangu, tutatembea nao pamoja. Kwa vivyo hivyo, wewe kijana uliokuja hapa leo, lazima ujue ni watu gani ambao unatembea nao wanaokutengenezea hiyo personal vision, maono yako mwenyewe, na hayo ndio yanakupa wewe fursa. Profesa mmoja aliwahi kutuambia akasema hivi, alikuwa anajaribu kutofautisha kati ya men, wanawake na wanaume. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. So wakati anajaribu kuwa distinguish, kuwatofautisha, akasema hivi, wakati anajaribu kufanya character za women, akachukua katika thinking na mind, kufikiri na kutumia brain katika kwa mwanamke na mwanaume katika kufikiri na kufanya mambo tofauti. So akasema hivi, wanawake wengi wametengenezwa na wired, tunasema ni wired brain, ziko tu wired, lakini men wametengenezwa na box brain, yani iko empty box brain. Na katika kuwatofautisha wanawake na wanaume akasema kwamba ndio maana wanawake wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kwa sababu brain yao iko too wired, lakini wanaume wanafanya vitu vichache aidha kimoja kwa sababu they focus. Kwa hiyo tunapokuwa tunaanza haya maono, opportunities, fursa hizi ambazo ni more personal, lazima tuweze kujidistinguish uwezo wetu. Nchi kama Finland, nchi kama Korea, Southern Korea, nchi kama Marekani wameinvest kwenye elimu, wameinvest kwenye elimu. Kwa hiyo wakati natazama vijana na wakati tunaimba, tunaruka, wengi wetu bado ni vijana. Mimi naita hii ni third, it's a fourth generation, kizazi cha nne. Na naita kizazi cha nne kwa sababu tumekuwa tuna generation mbalimbali, the first generation, second generation, now the fourth generation. Kwa ni kizazi ambacho kina mwelekeo, kwa sababu baada ya muda mtakuwa ni viongozi, the biggest leaders, mtakuwa ni walimu ambao most of you mko mashuleni, mtakuwa ni wachungaji, According to your status na virtues zenu ambazo Mungu amewapa. Haleluya. Sasa katika fursa za kielimu lazima tujue how do we cultivate that? Tunatengenezaje hizo fursa za kielimu kuanzia kwenye underground mpaka level tunazoelekea, either za university na high institutions.